9. Bwana asifiwe. Tutasoma tu mstari wake wa pili na watatu na Mungu atawabariki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nyumba ya Mungu kuna baraka. Bwana asifiwe sana. Unaweza kosa baraka mahali pengi, lakini mahali penye Yesu wa Nazareti anahubiriwa kwa shua, kwa hakika usibahatishe, kuna baraka. Haleluya. So siku ya leo kwenye kitabu cha Isaya mlango wake wa 9 mstari wake ni wa pili na wa tatu. Biblia inasema nini? Watu wale waliokwenda katika giza. Bwana asifiwe. Biblia inatufundisha kuhusu watu wenye walienda wakatembea, lakini kwa bahati mbaya walitembea katika giza. Mungu anawanenea leo. Bwana asifiwe sana. Hatujaambiwa ni watu kwani ama ni fulani wa fulani, lakini kwa maisha hii, Bwana asifiwe, kuna watu wametembea kwa giza kiwango wamekata tamaa. Bwana asifiwe. Kuna watu wametembea kwa giza kiwango maombi wameachana naye, si eti Mungu amewatupa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyakati zile, Bwana asifiwe, za kutembea kwa giza zinakuwa ni wakati ngumu sana. Haleluya. Sasa kama Wakristo tunahitaji Mungu wa Israeli. Haleluya. Kila wakati ambao uko gizani, Bwana asifiwe, wacha tumuite Mungu awe nuru yetu. Wacha tuendelee. Nasema nini? Wameona nuru kuu. Haleluya. Au ni wale walitembea katika giza sasa wamefanya nini? Wameona nuru kuu. Ni kusema ilikuwa wakati watembee kwa giza, lakini kumbe kuna nuru wataona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha ninene na mtu ambaye huenda ametembea kwa giza mpaka sasa amezoea. Unajua shetani anakuanga muongo sana. Bwana asifiwe. Kuna mtu saa zingine, haleluya, ametembea bila pesa mpaka wakati hapo na pesa anafaa anunue chakula, alisahau, anaona tu hana pesa. Bwana asifiwe. Wakati anaenda kugusa mfuko ninasema, ah, kumbe nilikuwa na pesa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu saizi anafanya biashara, yeye ananga pesa ya change. Bwana asifiwe sana. Kiwango shetani amemfanya asohee. Haleluya. Sasa wakati customer anakuja, huyu mtu hapo na pesa kwa kaunta, kwa sababu shetani amemsoesha mawazo yake inajua na pesa, anaacha pesa anaenda kutafuta pesa change mbali. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaitwa kutembea kwa giza. Lakini leo kuna nuru kuu kwa wale walio gizani. Haleluya. Au usizoe kutembea kwa giza. Neno la Bwana linakataa, linasema kwamba watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Haleluya. Walio sikia sasa, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Haleluya. Walikaa katika hofu, ni watu kitu hata matawi inaanguka chini, mtu anajificha, ana amani, ana furaha. Lakini sasa Bwana Yesu asifiwe, anasema wameona nuru kuu. Haleluya. Kuna nuru kwa ajili ya watu wa Mungu. Wacha kuogopa tena, wacha kukubali ile hali ya kukaa katika giza. Kuna nuru kuu kwa watu wa Mungu, kuna nuru kuu wapendwa, kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Nuru imekuja kwa sababu yangu mimi na wewe. Tusizoee giza, tusikuwe wale watu ambaye Mungu ametubariki sasa kwa sababu ya kukaa kwa giza muda mrefu hata tukumbuki tulibarikiwa. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo kwa jina la Yesu ni wakati wa kuangaziwa na nuru ya Bwana. Haleluya. Na kila giza ambalo tumeishi kutembea ndani liweze kutoweka na kushindwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Kwa neno la Bwana ninakemea giza la madeni lianze kuteketea kwa moto na kwenda kuzimu katika jina la Yesu. Ninakemea giza la magonjwa, pesa za watu wa Mungu kwenda mahospitali, giza la magonjwa toka enda kuzimu kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wabarikiwe. Mwangaza ya Roho Mtakatifu yangazie watu wa Mungu, mwangaza ya uponyaji na furaha kwa jina la Yesu, mwangaza ya baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Hatutaishi kukaa kuombaomba, hatutaishi kukaa kutembea kana kwamba tumezeeka miaka ni 100 na mtu uko na miaka 30. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya Mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Tunatarajia nuru kuu kuanzia dakika hii, nuru kwa watu wa Mungu, nuru kuu kwa kazi ya mikono ya watu wa Mungu katika jina la Yesu, nuru kuu kwa nyumba. Haleluya, haleluya, nuru kuu kwa watoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Bwana anasema mstari wa 3 anasema umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno. Bwana asifiwe. Sasa unajua mtu akiwa gizani haonangi matarajio mbele. Bwana asifiwe sana. Yeye anaona tu shetani vile ni muongo, yani unakuta mtu sasa hata ile jambo ulikuwa unaombea hata ulisahau wingi. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu yani hakuna matumaini tena, lakini nuru inapokuja, nuru kuu, Bwana asifiwe, inaleta furaha tena, sio furaha tu, kama furaha ya mavuno. Bwana asifiwe. Furaha ya mavuno, wapendwa, inakuwa inaponya mtu moyo. Bwana asifiwe. Furaha ya mavuno, chakula inakuwa tele. Bwana asifiwe. So siku ya leo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ni wakati Bwana anasema wale waliotembea katika giza ni wakati wa kuona nuru kuu. Haleluya. Waliokuwa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Bwana asifiwe. Nuru imewaangaza kwa jina la Yesu. Wacha nuru ikuangaze siku ya leo. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ile nuru ikikuangaza, mawazo yabadilike, upate mavuno siku ya leo, mavuno ya amani, mavuno ya kukupanguza machozi kwa jina la Yesu. Wacha Bwana aliye hai, Mungu wa Israeli, vile aliahidi watu wake, amekuahidi leo. Wacha huo muujiza, maana ni muujiza kwa sababu wakati mwingine mtu anajiuliza maswali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii miaka imekuwa ni mingi nimekaa katika hii hali, hakutakuwa na mabadiliko. Lakini wakati wa miujiza ya Mungu, Bwana asifiwe sana, mabadiliko inafanyika kwa sababu ya utukufu wa Mungu aliye hai, kwa sababu ya uwezo wa nguvu za Mungu, sio uwezo wa mwanadamu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, anasema siku moja ni kama miaka 1000. Bwana asifiwe. Miaka 1000 ni kama siku moja. Miujiza kwa jina la Yesu. Wacha Bwana atende siku ya leo kwa maisha yako unayenisikia, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Ameliongeza taifa, amesitisha furaha yao. Bwana asifiwe sana. Wanafurahia mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wawaganapo nyara. Bwana asifiwe. Sasa inafananishwa wakati mwingine watu wanapogawanya nyara wanakuwa wamepitia dhiki fulani. Bwana asifiwe. Wakati ule Israeli wakienda katika vita, nashukuru Mungu kwa sababu ya mfalme jina lake Daudi. Daudi kila wakati alikuwa anaulizia kwa Mungu ndiye aende. Angeenda bila kuuliza kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata nakumbuka kuna wakati wamama walitekwa nyara wa Israeli na watoto, lakini Daudi akalilia Mungu, akamwambia Mungu, niende nitawakomboa. Bwana asifiwe. Na Mungu akamwambia nenda utawakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alienda akakomboa wale watu, haleluya, haikuwa kazi rahisi. Unaposikia jina vita, vita ikwangi kucheka, vita ikwangi kazi hizi zenye tumezoea. Vita inakuanga mahali ambapo unaweza poteza maisha, unaweza bakisha maisha, lakini kwa sababu Mungu ako mbele ya watu wa Mungu, walikuwa wanaenda wanarudi. So katika kugawanya nyara ambazo Biblia imetuambia wanafurahi wakigawanya nyara, zile nyara zipatikani rahisi. Bwana asifiwe. Zile nyara kuna mtu amejeruhiwa mkono, zile nyara kuna mtu amekatwa mguu, zile nyara kuna mtu hata amepoteza maisha yake. Bwana asifiwe. Ndio zile nyara zipatikane. Lakini leo huyu Yesu wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, Bwana asifiwe sana, amelipa deni letu pale Kalvari ili kwa kuamini tu neno lake.
Amen.
Bwana asifiwe, tuweze kufurahia wokovu kiwango nuru ameleta nuru huyu Yesu ituangazie, tutoke kwa lile giza ambalo shetani amefanya tuzoee.
Amen.
Bwana asifiwe. Kiwango watu wanakula mboga bila mafuta kwa sababu hakuna pesa, hakuna uwezo. Hata wakati amebarikiwa hakumbuki. Pengine mtu alimletea mafuta lita 5 iko pale. Sasa ameshakaanga mboga bila mafuta, inakumbuka kai.
Kumbe kuna mgeni tuletea mafuta lita 5 huko, lete tuweke mboga. Lakini kwa sababu ya shetani kumzoesha hata akumbuke. Bwana asifiwe. Hiyo maisha iko kwa watu wa Mungu, lakini tunaikataa leo kwa jina la Yesu. Tukubali nuru kuu kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Wacha nuru kuu ishuke katika kila penye utakanyaga kuanzia dakika hii. Kuwe na mabadiliko katika jina la Yesu. Mambo yamekuwa mingi, siku zimekuwa mingi, lakini kwa sababu ya neno hili, haleluya, wacha mabadiliko kwa maisha ya watu wa Mungu. Wacha mabadiliko kwa huduma. Anga ibadilike, ianze kunena, mbingu ianze kunena mema katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So siku ya leo habari njema ni kwamba kuna furaha ya mavuno kwa wale waliotembea wapi? Gizani. Haleluya. Kuna nuru wale waliofunikwa na wingu la hofu, wingu la kutetemeka, wingu la kukosa amani, lakini kuna mwangaza kwa ajili yako katika jina la Yesu. Huo mwangaza wa Bwana unaleta uponyaji. Huo mwangaza wa Bwana unaleta amani kwa jina la Yesu. Tupige Yesu makofi tunaposimama na miguu yetu. In the name of Jesus.